Exodus chapter 40, verse 9. We'll read up to 11. Then we'll also read Genesis chapter 12. We'll read from verse 7 to 8. And you shall take the anointing oil and anoint the tabernacle, and it shall, and all that is in it, and you shall hallow it, and all its utensils, it shall be holy. You shall anoint the altar of the burnt offering and all the utensils, and consecrate it. Let us read Genesis chapter 12, verse 7.
Tusome Mwanzo 12 mstari wa 7.
The Bible says, Genesis chapter 12, verse 7, the Lord appeared to Abraham and said, to your descendants I will give this land. And there he built an altar to the Lord. Say amen.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
You know, you have not got that revelation. I want us to read again.
Nataka tusome tena.
Then the Lord appeared to Apostle Alex and said, to your descendants I will give this land.
Na Mungu akamtokea mtume Alex, kwa vizazi vyako ndawapa nchi hii.
And there Apostle Alex built an altar to the Lord
Na pale mtume Alex akamjengea Bwana madhabahu
who appeared to him.
aliyemtokea.
Verse 8.
Mstari wa 8.
And he moved from there to the mountain east of Bethel, and he pitched his tent there within Bethel on the west and Ai and east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. Somebody say amen.
Amen.
And finally, let us read Psalms 92.
Na tusome kisha Zaburi 92.
Psalms 92.
Zaburi 92.
The Bible says, those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi kama nyua za Mungu wetu.
They shall still bear fruit in old age,
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
and they shall be fresh and flourishing,
Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
to declare the Lord is upright.
Kutangaza kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu,
He is my rock, and there is no unrighteousness in him.
ndani mwake hamna udhalimu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Exodus, we have seen that God commands his servant Moses to consecrate the altar, anoint the altar, and consecrate every vessels that are on the altar or are in the temple of God.
Kwenye kitabu cha Kutoka tunaona Mungu anamwamrisha mtumishi wake Musa akatakase madhabahu na vyote vile ambavyo vinatumika kwenye madhabahu.
Whatever that you see functioning has got an altar.
Chochote ambacho unaona kinatenda kazi kina madhabahu.
And altars determine the destinies of places.
Na madhabahu huzingatia hatima za mahali fulani.
When altars of darkness are lifted,
Madhabahu ya giza yanapoinuka,
evil fills the land.
maovu yanajaza nchi.
That is why when God sent his servants and they entered in new realms,
Hivyo ndio kwa sababu Mungu anapotuma watumishi wake wanapoingia katika maeneo mapya, wanajenga madhabahu.
they lifted an altar. An altar is a place of transaction
Madhabahu ni mahali pa mawasiliano,
where the spirit meets the physical.
mahali ambapo roho kutana na asili.
It's a place where whatever that is in the spirit is transferred in the physical.
Ni mahali ambapo chochote ambacho kiko katika roho kinabadilisha kwenye asili.
What I'm talking about is this: that your blessings are in the spirit.
Na nena nini hivi? Ya kwamba baraka zako ziko katika roho.
When altar is raised, your blessings are converted into the physical.
Madhabahu yanapojengwa, baraka zako zinabadilisha kwenye asili.
The altar of God is the gate of God,
Madhabahu yake Bwana ni lango lake Mungu,
where there is traffic of God's blessing.
mahali ambapo kuna kuingiliana kwa baraka zake Mungu.
Somebody say traffic.
Mtu aseme
There is traffic of God's blessing.
kuna msongamano wa baraka zake Mungu.
There are prayers being offered.
Kuna maombi ambayo yanatolewa, kuna baraka ambazo zinaingia ndani.
There are blessings coming. There are prayers being offered.
Kuna maombi ambayo yanatolewa, kuna baraka ambazo zinaingia ndani.
There are blessings coming. Hallelujah.
Haleluya.
So when an altar is lifted,
Madhabahu yanapoinuliwa,
then now the gates are open.
Na sasa malango yanafunguliwa.
This is the gate of Ekwanda.
Hili ni lango la Ekwanda.
And the transactions of God's blessings are here.
Na biashara ya mawasiliano yake Mungu yako hapa.
And God told Moses, go and consecrate that altar.
Na Mungu akamwambia Musa, enda ukatakase ile madhabahu.
Amen.
Amina.
And then we come to Abraham.
Na tunakuja kwake Abraham.
Abraham, our father in faith, had a character of always raising an altar in every place he went.
Abraham baba yetu katika imani, alikuwa na tabia ya kujenga madhabahu kila popote aendapo.
It cannot be possible now because you know them, they were people who could move from one place to another.
Haiwezi tendeka leo, kwa sababu alikuwa watu ambao wanasonga kutoka mahali kwenda pengine.
For us, we are here.
Kwetu tuko hapa, tumewekwa hapa, tumeweka hapa.
We have staged here. We have come here. So today, we want to consecrate and again lift this altar.
Kwa hivyo leo tunataka kutakasa na kuinua haya madhabahu.
Then in the book of Psalms, God comes and says, those who will be planted here
Kwenye kitabu cha Zaburi, Mungu anakuja na kusema wote ambao watapandwa hapa
shall do what?
watafanyaje?
They shall flourish in the courts of our God.
Watanawiri katika malango ya Mungu wetu.
Sons and daughters of Ekwanda,
Mabinti na wana wa Ekwanda,
don't be deceived by the enemy.
msidanganyike na adui,
Don't be deceived by a smaller beginning.
msidanganyike na mwanzo mdogo.
There is glory awaiting for you tomorrow.
Kuna utukufu ambao unaongoja kesho.
And the glory begins when you are planted here.
Mwanzo unaanza kama umepandwa hapa.
And what will they be?
Na watakuwaje?
They shall bear fruit.
Watazaa matunda.
There are people who bear fruit when they are young.
Kuna watu ambao wanazaa matunda wanapokuwa wadogo,
But those who are planted on the altar of God will bear fruit in their old age.
lakini unapopandwa katika mawe ya Mungu watazaa matunda hata kwenye uzee.
Now there is no science there.
Hakuna usayansi pale.
Science dictates that fruition happens when people are still in their fruition age.
Sayansi inasema kwamba kutoa matunda yanatendeka watu wanapokuwa katika yao ya uchanga, lakini unapokuja kwake Mungu, hata katika uzee kuna matunda.
But when it comes to God, even in your old age, there is fruition. Hallelujah.
Amen.
Oh my goodness. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of God.
Wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana
They shall bear fruit.
watanawiri katika maeneo yake Bwana kuzaa matunda, kwa sababu Mungu wetu ni mwamba wetu.
Because our God is our rock. I was telling you to get to understand what I want to do.
Nilikuwa nawaambia mkapate kule kile ambacho nataka kufanya.
Some people will say, he just did it, he didn't explain.
Wengine watasema alitenda tu hakufafanua.
My loving Father, in the name of Jesus,
Babangu mpendwa, katika jina la Yesu,
with the apostolic mantle you have given me,
kwa mafuta ya utume ambao umenipa,
I declare the anointing of the Holy Spirit that comes from your throne through this oil.
natangaza upako wa Roho Mtakatifu ambaye inatoka katika kiti cha enzi kupitia katika mafuta haya.
As you told Moses, consecrate every utensils and vessels in the house
Ulipoambia Musa, takasa vyombo vyote ndani ya nyumba na utakase madhabahu.
and consecrate the altar. And you told Abraham, raise an altar for me.
Na ukamwambia Abraham, inua madhabahu kwangu, na kwenye ile madhabahu vizazi vitabarikiwa.
And in that altar, generation shall be blessed. Father, we know there are altars lifted in this land.
Baba, tunajua kuna madhabahu yameinuliwa katika mji huu.
The enemy has lifted evil demonic altars
Adui ameinua madhabahu ya kiovu
that have spoken contrary to the destinies of the people of this atmosphere.
ambaye amenena kinyume na hatima za watu wa mji huu, lakini nasimama na mamlaka katika jina la Yesu
But I stand with authority in the name of Jesus to raise an altar for you in this land and to increase your fire on this altar.
kuinulia madhabahu katika mji huu na kuinuliwa moto wako wa madhabahu haya.
That now, from now henceforth, anybody, any man, any woman, any altars that rise against this altar, may they meet the fire of Jehovah.
Sasa kuanzia leo kwenda mbele, yeyote, mtu yeyote, mwanamke yeyote, madhabahu yoyote katika nyumba madhabahu haya, na ikutana moyo wa Yehova, na ikutana moyo wa Yehova.
May they meet the power of Jehovah. Those that send arrows here, their arrows will be consumed by fire.
Wote ambao wanatuma miale yote itachomeka na moto.
My God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu, utukufu ambao umeweka
God, the glory that you have bestowed upon the altar of Holygate Bungoma.
juu ya madhabahu ya Bungoma.
My God, release that glory here again.
Mungu wangu, achilia utukufu hapa, achilia utukufu hapa Mungu, kwamba ikapata kujua Mungu anayeishi ametembelea mji huu na madhabahu ya Bwana yakawa mahali pako ya kujengezo.
Release that glory here now, that Ekwanda may know the God who liveth has visited this land. And may this altar, my God, become your point of transaction. When you want to do good in this land, when you want to lift your people, when you want to set the captive free, may this altar, my God, be lifted on this land.
Unapotaka kuwa mwema katika mji huu, unapotaka kuinua watu wako, unapotaka kuweka watu huru, na madhabahu ya Bwana yakainuliwa katika mji.
My God, my God, people have died in evil, but from now, my Father, this altar will stand to protect your people and to give your people whatever that they belongs to them.
Mungu wangu, Mungu wangu, watu wamekufa kwa uovu, lakini sasa Bwana, madhabahu haya yatalinda watu wako na kuleta watu wako chochote ambacho ni chao,
In the name of the Father,
katika jina la Baba
and of the Son, and of the Holy Ghost, I open these gates of heaven
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nafungua malango haya mbinguni na natangaza, Baba,
and I declare, Father, here is the gate of your transaction.
hapa ni lango la biashara yako,
And with the authority of the office of the apostolic, I open this gate in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
na kwa mamlaka afisi ya utume nafungua malango haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Heavenly Father, I now pour this oil on this altar to consecrate it before thee. Now, as you told Moses to pour oil, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, I consecrate this altar.
Hey! Hey! Hey!
Makota pakoza yataya, riamakota bazeta, repakota lababoza, hebabababoko payazetebea, remoko tobozakata payaha, hekataboza lababo, makaze leboko zelebakatabaza. Holy Spirit, now release your glory. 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 It is our time of manifestation. Let your light, O Lord, begin to blossom in this place, in the name of Jesus. Zakata ta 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 ta. Heba bo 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 ko yakatabaze. Makaze kete boko riamazaya. My son, I put another oil on you. This one is going to take you to another glory. May the Lord who has called me in the ministry begin to do wonders in this place that you have never seen. In the mighty name of Jesus. Catch that fire from the mighty God over your life. Zakatapazaya. Receive newer strengths. Rapakatapokotalariama. Repakataloko ritaha. Meketalakozekaya. As I concentrate this altar, I consecrate you, my son, to be the priest of this altar. And you legally, whatever you say here, this atmosphere will bow. Whatever you ask, nothing will be hindered. Nothing will be withheld from you. When men fight you in this land, when you stand on this altar, oh my son, the amount of glory that you will see, there are those, if they don't stop fighting you, they are going to go to their graves. And the favor that I'm enjoying in the spirit, may God grant it to you in the name of Jesus. Father, I thank you and I give you glory in Jesus' precious name. Somebody say amen. Somebody say amen. Ah.